Mambo vipi? Kwenye video hii utaenda kujifunza biashara 9 zitakazo trendi mwaka 2030. Guys, kama unanisikiliza katika video hii, kufikia mwaka 2030 dunia na Tanzania kwa ujumla itakuwa imeathiriwa zaidi na maendeleo ya teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi na mtindo wa maisha ya kidigitali. Kwa hiyo ni vyema kabisa nimekupatia hizi fursa za biashara 9 ili wewe ambao unanisikiliza uanze kuchukua hatua mapema kabla hatujafika huko. Kama unakumbuka 2020 ilikuwa juzi tu, lakini leo tayari 2025. Maana yake vivyo hivyo hata 2030 itafika kesho tu. Kwa hiyo anza kuchukua hatua sasa hivi, usisubiri mpaka mambo yaje yabadilike afu na wewe ndio uanze kuja unadandia nyuma, utakuwa umechelewa. Mfano rahisi, watu ambao walianza kutumia Instagram kipindi na ingiingia tu sokoni, leo wanachekelea, wana 100 na ngapi huko K, wana ngapi ngapi, lakini pata picha wafanya biashara sasa hivi ambao wanafungua akaunti sasa hivi wanapata wakati mgumu sana kuzisimamisha, kuzikuza akaunti zao hata zifikie followers 1000 tu. Ni kwa sababu gani? Tayari iko saturated, ishajaa tayari. Ni kwa nini? Walizembea, kama ambavyo mimi leo nakwambia, ili usiweze kuzembea. Kwa hiyo hizi biashara 2030 usipochukua hatua sasa hivi, watakao kuwa wamefika 2030 ushindani utakuwa ni mkali sana. Kwa hiyo nitakutajia biashara 9. Fursa ya biashara ya kwanza kabisa ambayo itatrend mwaka 2030 tunasema ni biashara ya kidigitali. Nikisema biashara ya kidigitali, hapa unaweza ukatoa huduma, lakini pia unaweza ukauza digital products mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukauza online courses, unaweza ukauza ebooks. Nikisema ebooks ni vile vitabu vya mtandaoni soft copy, unaweza ukauza webinars. Lakini pia biashara nyingine kwenye biashara ya kidigitali hapo, unaweza ukatoa ushauri wa kibiashara, unaweza ukatoa ushauri wa afya, unaweza ukatoa ushauri wa maisha kupitia Zoom au kupitia apps au kupitia courses. Lakini ndani ya biashara za kidigitali hapo hapo pia unaweza ukafungua YouTube channel, unaweza ukafanya podcasting, unaweza ukafanya content creation, ukawa content creator. Kwa yule ambaye anataka kufanya YouTube, basi wasiliana nami kwenye namba ya simu zinazoonekana hapo chini kwenye screen ili uanze safari yako leo. Si mnaona mimi nilianza 2021, lakini nimesonga, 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 nimesonga japo kwa kuchechemea, lakini leo hii tayari na wafuatiliaji zaidi ya 10,000. Maana yake nikiendelea ku maintain hii consistency hadi kufika 2030 nitakuwa niko mbali sana. Mtu atakayekuja kufungua YouTube channel mwaka 2030 hawezi akajikompea na mimi hata kidogo. Kwa hiyo na wewe nakushauri anza leo, na ndio maana nimekurekodia video hii. Lakini sababu za kutrend hii biashara 2030, tunasema watu wataendelea kutafuta maarifa kupitia mitandao. Guys, watu wanazaliwa wapo kama sponge, hawajui kitu chochote kile. Na sehemu platform maarufu za kupatia maarifa ndio kwenye hiyo mitandao mbalimbali, Google, sijui ChatGPT, sijui YouTube, Insta, Facebook. Kwa hiyo wanahitaji taarifa. Kwa hiyo wewe ndio sasa inabidi uwe busy kupakia hizo taarifa ambazo zitafaa hadi watu wa miaka 2030 na kuendelea huko mbele. Lakini sababu nyingine tunasema teknolojia ya artificial intelligence na Internet of Things itafanya kazi nyingi kufanyika mitandaoni. Kwa hiyo pia na yenyewe itabidi ujue inafanyaje kazi ili uweze kujiandaa. Sasa fursa iliyopo kwenye hii biashara tunasema ni kujifunza sasa na kuanzisha brand mapema kabla ushindani haujazidi, kabla ushindani haujawa mkubwa. Fursa ya biashara ya pili, biashara ya pili ambayo itatrend mwaka 2030 tunasema ni biashara ya nishati mbadala au tunasema renewable energy. Mfano uuzaji na usambazaji wa solar panels, battery, inverter na vifaa vya umeme wa jua. Lakini kufunga mifumo ya umeme wa jua kwenye majengo, mashule na nyumba. Na sababu za kutrend hii biashara 2030 tunasema umeme wa gridi hautatosha hasa vijijini. Unajua Tanzania ina vijiji zaidi ya 10,000 na ngapi sijui. Sasa hadi kufika mwaka 2030 kutakuwa kuna mwamko mkubwa sana, kila mtu hatataka atumie vibatari, hatataka atumie taa za chemli, kwa sababu hata upatikanaji wa mafuta ya taa sasa hivi umekuwa ni adimu. Kila mtu atataka aweke umeme nyumbani kwake ili aweze kuchaji simu, ili aweze kuchomelea. Kwa hiyo umeme wa gridi hautatosha bado, hivi vitu demand yake itakuwa ni kubwa sana 2030. Na sababu nyingine tunasema mabadiliko ya tabia nchi na msukumo wa green economy. Unaona hizi ni agenda fulani hivi ambazo serikali wanazipushi sana. Wanapushi sana sasa hivi kwamba tusitumie kuni vijijini, sijui tuwe tuna mitungi ya gesi. Kwa hiyo wewe mwenye jicho la tatu Kimbilia haraka haraka hizi biashara, nenda pita vijijini humo, fungua maduka ya jumla, fanya supply kama ni mitungi ya gesi, au kama utafungua makampuni ya sola kwa ajili ya kufanya installation na kuuza, hiyo ni fursa kwako kwa miaka 5 tu inayokuja mbele. Lakini fursa ya tatu ya biashara tunasema ni biashara ya afya ya kiasili na lishe. Hapa ndugu zangu, natamani niongee kwa urefu ila naomba nitaongea kwa ufupi. Ila elewa tu kwamba kwa ambaye ataanza kuuza sasa hivi bidhaa za tiba mbadala, kwa mfano mafuta ya habati, tangawizi, virutubisho vya mimea, dawa mbalimbali za asili, chakula chenye virutubisho, unga wa lishe, mbegu kama chia, unga wa mlenda na kadhalika, basi unakuwa kwenye nafasi nzuri sana miaka 5 tu inayokuja. Kikubwa maintain consistency. Na sababu za kutrend tunasema watu watahamasika zaidi kuhusu kinga ya mwili, lakini pia magonjwa ya maisha kama kisukari, pressure yataongezeka, hivyo watu watafuata lishe iliyo bora. Kwa hiyo fursa kwa wewe ambaye unanisikiliza kwenye hii industry ya afya, basi tengeneza brand yako ya afya na virutubisho mapema, ama kuwa dalali au muuzaji wa bidhaa hizo. Nikikumbuka kipindi fulani nilikuwa nafundisha wanafunzi wangu darasa la YouTube marketing, nikawaambia kitu kimoja, nikasema jamani guys, kama una ndoto ya kuja kumiliki hospitali au kituo cha afya, fungua YouTube channel leo, kwa sababu moja ya kitu ambacho watu wanatafuta mitandaoni kila itwapo leo usiku na mchana ni tiba za magonjwa mbalimbali au tiba za masaibu mbalimbali ambayo wanayapitia. Kwa hiyo kama wewe unatoa elimu kuhusu hicho kitu au una tiba ya asili kuhusu hicho kitu, maana unajitengenezea wateja. Sasa pata picha, una account yako ina wafuasi na subscribers 500,000, milioni 1, watu wanakufuatilia. Maana yake hata ukisema ukakope pesa uamue ufungue hospitali ya kutoa hizo huduma au kituo cha afya cha kuuza hizo bidhaa, I say wateja wengi sana utawapata. Lakini pia ni fursa kwa wewe ambaye unakuwa una kituo cha afya au una zahanati, sijui niseme, sijui unamiliki hospitali, basi tengeneza uwepo wako mtandaoni, jenga brand yako mtandaoni ili uweze kwenda na wakati, kwa sababu sasa hivi zama zishapita na wakati kwamba wagonjwa wanaokuja kutibiwa wanaokuzunguka kwenye eneo lililopo, hapana. Sasa hivi watu wanasafiri baada ya kufuatilia taarifa, kujiridhisha, wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, wanakuja kwenye hospitali yako. Kwa hiyo ishu ya afya, hasa bidhaa za asili, ni ishu ambayo usiichukulie poa. Ni ishu ambayo ambao wameanza leo wata maintain consistency kwa hii miaka 5 tu, basi watafika mbali sana, hasa kwenye ishu ya nini? Ishu ya kutengeneza kipato. Biashara namba 4 ambayo itatrend mwaka 2030, biashara ya smart farming au tunasema kilimo mseto. Mfano kilimo kinachotumia teknolojia kama drip irrigation, sensors, apps, lakini pia ufugaji wa kisasa unaochanganywa na uzalishaji wa mbolea, biogas, greenhouse farming, vertical farming, vitu kama hivyo. Kwa hiyo in case unakuwa interested na mambo ya kilimo, angalia fursa kwenye vitu nilivyokutajia, jinsi gani unaweza ukaondoka na hizo fursa. Watu wa mijini bwana, sababu za kutrend tunasema watu wa mijini wanahitaji chakula kingi, lakini pia ardhi ni chache. Lakini pia serikali na taasisi zitatoa misaada na mikopo kwa kilimo cha kisasa. Fursa wekeza kwenye kilimo cha ndani, urban farming au kufundisha wengine kwa ada. Ndugu yangu, ikifika 2030 demand yako itakuwa haikamatiki. Fursa ya tano ya biashara itakayo trend mwaka 2030 nasema ni biashara za artificial intelligence na teknolojia. AI powered services, mfano kutengeneza chatbots kwa biashara ndogo ndogo, AI tools za kusaidia biashara, lakini voice overs kwa kutumia artificial intelligence, graphic design, video editing kwa kutumia AI tools. Na sababu za kutrend tunasema dunia nzima inaelekea kwenye automatization, ni kwamba inatafuta mfumo fulani wa kutengeneza vitu automatically. Lakini sababu nyingine tunasema AI itakuwa kiungo muhimu kwa kila biashara, kutoka kwenye afya, elimu hadi issue nzima za marketing. Kwa hiyo fursa kwa wewe sasa unayenisikiliza, jifunze sasa matumizi ya AI kama ChatGPT, Canva AI, Synthesia, Gemini AI na AI nyingine na kugeuza kuwa huduma au kozi. Biashara sita ambayo itatrend mwaka 2030 tunasema biashara ya utoaji wa huduma kwa wazee. Miaka inavyozidi kwenda watu wanakufa, lakini pia namba ya wazee inazidi kuongezeka. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kituo cha kulelea wazee, home for the aged. Wazee wasikae tu peke yao majumbani, wanakaa na wajukuu, wewe anzisha kituo maalum.
Unaweka lishe maalum. Wazee watasafiri kutoka mikoa na mikoa, watakuja kwenye huo mkoa wako ndugu yangu. Hiyo ni fursa hiyo. Lakini pia huduma ya wauguzi wa nyumbani, home based care. Ukianzia kitu kama hicho, unasajili watu ambao unafuatilia na leseni zile za mambo ya afya. Maana yake wanakuwa kama unafanya kazi na wewe part time au hivyo. Wanakuwa wanalipa kama kwa commission pengine kumtibu mgonjwa. Si mnaona wenzetu wazungu, ukuta mzungu ana daktari wake fulani ambaye anakuja kutibu nyumbani. Kwa hiyo na sisi huko ndio ambako tunaelekea, huduma ya wauguzi wa nyumbani. Lakini pia ni kama vile ambavyo nasema makampuni ya ulinzi. Mtu ana kampuni ya ulinzi na vijana wake hapa ana train, ana mishahara yake. Kwa hiyo wewe ukitaka walinzi, uhangaiki kutangaza mtaani, unaenda kwenye yale makampuni husika. Kwa hiyo vivyo hivyo, watu wakitaka pengine madaktari wa nyumbani, watu wanakuwa wanakuja kwako wewe. Wewe una admit kwamba bwana, mimi daktari wangu muda wa kazi au pengine muda ambao anaweza akaa yupo free ni muda huu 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 huu. Ni fursa hiyo kwa wazee. Ni fursa hiyo 2030. Lakini pia huduma ya chakula, usafiri au ushauri kwa wazee. Wazee wengi tunafahamu umri wao, wanahitaji chakula fulani hivi ambacho ni cha asili asili. Kwa hiyo kama utaweza kutoa huduma ya chakula either kwa mfumo wa delivery, either kwa namna yoyote ile kutoa elimu, yani still una chance ya fursa. Lakini pia usafiri wa wazee, lakini pia ushauri kwa wazee, kama utaanzia hizo program, ushauri kwa wazee, kwa sababu unafahamu kabisa umri wa uzee ndio wengine wanastaafu. Mtu amepewa kiinua mgongo milioni 60, milioni 100, yote inaenda kuishia kwenye uwekezaji usio hata na tija. Kwa hiyo ukianzia hizi program kwa wazee kufika 2030 utakuwa uko mbali sana. Na sababu za kutrendi tunasema idadi ya wazee itaongezeka kutokana na maendeleo ya tiba na maisha marefu, lakini pia familia nyingi zitakuwa na shughuli nyingi, hivyo zitahitaji msaada wa kuwahudumia wazee wao au wazazi wao, mababu zao. Fursa sasa, anza kutoa huduma au bidhaa zinazosaidia wazee sasa, kama vitanda maalum, milo ya afya. Unajua wazee mara mgongo mara nini. Kwa hiyo kama utakuwa utajifunza kwenye nchi za wenzetu, vitanda maalum vya wazee vinakwaje kwaje, milo ya afya kwa wazee inakwaje kwaje, au huduma za afya nyumbani zinafanyika fanyika vipi kwenye mambo ya bima, kwenye mambo mengine mengine yote. Hiyo ni fursa ambayo ita trend sana 2030. Lakini biashara ya saba ambayo ita trend 2030 tunasema ni biashara ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi. I say huduma za logistics na delivery. Moja ya my dream business one day na mimi nije nifungue cargo. Ni biashara fulani hivi ambazo zinalipa sana. Mikoa kwa mikoa au mitaa kwa mitaa. Tunafahamu kabisa bidhaa kila siku watu wanataka zisafiri. Na ndio maana kwa mfano mazingira ninayoishi mimi kuna watu wanatoa huduma ya cargo kusafirisha mizigo na bodaboda tu. Tena amenunua bodaboda yake used 800,000, anatoa hiyo huduma. Ni huduma ambayo sometimes unaweza ukaona umeanza kwa udogo, lakini ukimaintain hadi kufika 2030 unakuwa una kampuni kubwa kabisa, kama ambavyo walianza ndugu zetu Usili Transport. Wenyewe walianza bila gari yoyote, walikuwa wanasafiri kwenye mabasi, lakini leo wakaja wakanunua Noah, baadaye wakaja wakanunua Fuso. Maana yake ni cargo ambayo ni watu ambao wanatoa huduma tayari washakuwa, ni huduma ambayo inahitajika kwa haraka na kwa kasi sana. Kwa hiyo usafirishaji kwa kutumia pikipiki au bodaboda au magari, lakini pia huduma ya same day delivery kwa e-commerce. Lakini sababu za kutrendi hii biashara, tunasema biashara nyingi zitahamia mtandaoni, hivyo kutahitaji usafirishaji bora. Lakini sababu nyingine, wananchi watazidi kutaka bidhaa ziwafikie bila kutoka nyumbani. Yaani kwamba mtu amekaa tu nyumbani kwake, anapiga tu simu, bwana, niagizie boda, akifika nampa nauli. Ndio watu, ndio tunakoelekea. Hasa boda boda wa mtaani sometimes unakuta haamini kila kama una kampuni yako umeweka fixed price zako, hata kwa uchache na pikipiki zako 5, 10, 20, unakuwa unapita kama kwenye mifumo wanavyofanya nani? Kama mifumo fulani walioanzisha Bolt, Uber, mifumo fulani wameanzia kimasiala, lakini wanapiga sana hela. Biashara namba 8 ambayo unaweza ukaifanya au biashara namba 8 ambayo ita trend 2030, biashara ya vifaa vya kidigitali. Kwa mfano uuzaji wa tablets, laptops, vifaa vya kujifunzia kwa watoto, mafunzo ya online, lakini pia kuunda apps au tovuti za kujifunzia. Vifaa vya kidigitali itahitajika sana. Sasa sababu za kutrendi, shule na wanafunzi watazidi kutumia teknolojia. Sababu nyingine, wazazi watataka watoto wao wajifunze zaidi nyumbani kwa njia za kidigitali. Fursa sasa kuanzisha duka au huduma ya kuuza au kukopesha vifaa vya kielimu au kutengeneza kozi mtandaoni. Hiki kitu wanaambia watu kila siku, lakini watu huwa hawanielewi.
Haijalishi tupo kwenye mazingira ya kibongobongo, wewe ingia mtandaoni, fundisha, kama ni YouTube, kama ni wapi, fundisha kwamba A inaandikwaje, B inaandikwaje, kwa sababu jinsi muda unavyozidi kwenda, competition ya hivi vitu ninavyokuambia ya kidarasani, competition ni ndogo mno, hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini demand inazidi kuwa kubwa kwa sababu ni wazazi ndio wananunulia tablets. Mtu anataka ingia labda pengine YouTube ajifunze jinsi ya kuandika A, jinsi ya kuandika B, jinsi syllables zinatamkwaje, irabu zinatamkwaje. Sasa watu ambao wanaweka hizi content mtandaoni yani ni wachache mno, ni asilimia 0.0001. Yaani angalau hata wangefika asilimia 5 au 10 tungesema tumepiga hatua. Wazungu walipiga hatua, walituacha mbali, wanatengeneza mamilioni ya pesa kupitia hizo content, ndio anafundisha. Na uzuri syllabus zetu Tanzania zibadiliki badiliki. Wewe ingia mle fundisha what is nutrition, types of nutrition, fundisha what is chemistry, fundisha hivyo vitu. Watu wanahitaji kupata maarifa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini biashara ya tisa na biashara ya mwisho, japo si ya mwisho, ila ni ya mwisho katika video hii ambayo ita trend mwaka 2030 ni biashara ya urembo wa kijinsia na natural cosmetics. Kwa mfano bidhaa za urembo wa asili zisizo na kemikali, vipodozi vya kutumia jinsia zote, men and women, lakini pia saluni za kijanja zinazotumia mitandao, kuweka miadi, barbershop za kisasa. Sababu za kutrendi, watu watahamasika zaidi na urembo wa asili na usio na kemikali. Lakini sababu nyingine, mitindo ya kisasa inavuka mipaka ya kijinsia. Kwa hiyo fursa kwa wewe mfanyabiashara, anzisha brand ya vipodozi vya asili au saluni ya kisasa inayolenga soko hili linalokuwa kwa kasi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kwenye hizi biashara tisa nilizokutajia ambazo zita trend 2030, digital products and content creation, nishati mbadala, afya ya asili, kilimo cha kisasa, huduma za AI na teknolojia, huduma kwa wazee, usafirishaji wa mizigo na bidhaa, elimu ya kidigitali, vipodozi vya jinsia zote na vilivyo vya asili. I say, angalia ni fursa ipi unaweza ukaruka nayo ili ikifika 2030 wewe unakuwa umerelax tu, unaingiza tu nini? Unaingiza pesa. Bila shaka umepata kitu. Niambie chini hapo kwenye komenti ni fursa gani ya biashara nyingine ambayo unadhani ikifika 2030 itatrend kwa kasi kubwa sana na watu ili waweze kujifunza kutoka kwako. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine. Asante.